Li wa lakum bilqur'ani alkarim. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Rasulullah, na waomba mumsalie Rasulullah. Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Haraka twenda kumtembelea Rasulullah. Ana mtoto wake ambaye anaitwa Ibrahim, umri ni mwaka mmoja unusu. Umri ni mwaka mmoja unusu. Huyu mtoto Ibrahim hivi sasa yuwakata roho, halafu yuwafa kwa Mtume Muhammad. Mtume akasema maneno matukufu mazito, akasema innal aina latadma, jicho linatoa machozi, wa innal qalba la yahzan, na moyo unahuzunika, wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun, na sisi kufarikiana na wewe Ibrahim twahuzunika. Ama sisi twasema innal aina la tahzan, innal aina la tadma, samahani, jicho linatoa machozi, wa innal qalba la yahzan, wa inna ala firaqika ya Ramadan la mahzunun. Jicho linatoa machozi, moyo unahuzunika kwa kufarikiana na Ramadhan. Shahrul Quran. Sheikh, ukaingia kila msikiti moyo wasikia raha. Ulikuwa ukiswali laini ya kwanza kama alivyosema shekhe wangu Sheikh Abdullah. Sasa ukiingia wewe katika backbenchers, au sivyo Sheikh Abdullah? Msikiti ule ule Alhabib, wewe waswali nyuma, umma nyoyo. Twainua mikono, ya Allah, kama ulivyotujalia kukuabudu katika mwezi wa Ramadhan, twakuomba utujalie tukuabudu baada ya Ramadhan.
Amina.
Ndugu zangu Waislamu, Ramadhan ya aga. Ramadhan ni mwezi mtukufu, naam, lakini una muda mahdud, ukifika unamalizika, itaingia Shawwal, Dhulqaada, Dhulhajja, Ramadhani itaondoka. Bali tuna ndugu zetu ambao tulikuwa nao mwaka jana hapa, au sivyo Sheikh Abdullah, Sheikh Saleh, sasa wako chini ya ardhi. Ndugu zetu walikuwa na sisi hapa. Ramadhani imeondoka, Ramadhani itarudi, sayaudu Ramadhan. Lakini katika kurudi Ramadhan itatupata tena mimi na wewe, au na ambaye ataisikia hii darsa. Sura ya kwanza iliyoteremka katika Qur'ani, Suratul Alaq, aya 5 za kwanza, Iqra, au sivyo? Bismi rabbika alladhi khalaq, sura 5 za kwanza. Aya ya mwisho kabisa iliyoteremka katika Qur'ani ni aya 281 ya Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu asema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Maneno mazito jamani. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudi kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa na ulichokitenda, kila utalipwa. Wa hum la yudhlamun, nao hatodhulumiwa, bali siku hiyo kutatangazwa la dhulma al-yawm, siku ya Kiyama kutatangazwa kabisa la dhulma al-yawm, leo hii hakuna dhulma. Huhitaji wakili shekhe, you don't need a lawyer ama advocate. Iqra kitabak, soma kitabu chako, inatosha. Wewe mwenyewe unajihisabu. Tarehe 26 Ramadhani,
Ile mic weke juu ya meza. Ile mic.
tarehe 26 Ramadhani nilikuwa na ndugu zangu, tulikuwa tumefunga, tumeswali pamoja hapa pahala, patashuhudia yaumul qiyama kuwa sisi tulimsujudia Allah. Kila pahala unakomsujudia Allah patashuhudia. Hivyo Mola wa Ramadhan ndiyo Mola wa Shawwal na Shaaban. Baadhi yetu yeye ikishaingia Idi tu basi hakuna tena cha swala. Sasa tukuuliza, ukifa tukuswalie kwa sababu umeacha swala? Ndugu yangu, Allah yuabudiwa Ramadhani, yuabudiwa yaumul Jumaa, yuabudiwa ingia siku toka siku. Endelea na kusoma Qur'an. Qur'ani waiona ilivyo, imeanza na Iqra, imemalizika na hii aya tuliyosoma, aya 281 ishakwisha. Qur'ani iko kamili, lakini Qur'ani hii haisomwi peke yake shahru Ramadhan. Qur'ani unaisoma kila ukipata fursa, soma. Semeni insha Allah. Wewe umeweza angaa kuhitimisha mara moja, kwa nini ushinde na miezi mingine? Msahafu ni ule ule na wewe ni yule yule mtu. Ramadhan shahru siyam, au sivyo? Inakwisha Ramadhan, zinakuja siyam za sunna, Jumatatu na Alhamis, ayamul bid, au sivyo? Tarehe 13, 14 na 15 za mwezi wa Kiislamu. Zinakuja at-tasi' wal ashir min Muharram. Usimalizikie kuwa Ramadhani imekwisha, mimi basi sitofunga tena. Ukipata siku Jumatatu na Alhamisi funga, waamrishe watoto wako, iangalie zawadi. Siku hiyo kunatangazwa aina asaimun, kunatangazwa Alhabib. Wanainuka shekhe kina Muhammad Saleh, Saleh Damdan, kina Sheikh Abdullah, wote jamaa. Sheikh, aina asaimun, wanainuka wanakwenda wanaingia mlango special, mlango wao Alhabib unaitwa Babu Rayyan. Kuna kisa kimetokea Makka. Kimetokea wapi? Kumekufa mtu Makka. Kisa hichi takriban miaka 50 sasa. Wamekwenda na jeneza, jeneza halikuingia. Unajua mlango wa Makka wewe kuingia haram, shekhe, hata tukafunga foleni twapita kwa upana, jeneza halikuingia Alhabib. Wakaenda mlango wa pili hakuweza, wakalieka. Wakaenda kuswali, wakamwambia imamu, wasema haiwezekani, jeneza hilo kubwa namna gani? Akija mbele yenu likainuliwa, wakitaka kuingia likakataa, twendeni. Akawaambia sahibul bait la yuriduhu, mwenye hii nyumba tukufu hamtaki, hamruhusu kuingia kwake. Ya Allah, wakaondoka. Yule imamu asema usiku mzima sikulala. Maakuli mlango kikwetu tusema ji lango. Akaenda kuuliza, akaambiwa huyu hakuzaliwa mbali na Kaaba, hata siku moja hakumswalia, hakwenda kuswali, hakusujudu kwenye Kaaba hata siku moja. Sasa sisi twakuuliza wewe au najiuliza nafsi yangu, yule ambaye asikia miadhini, maanake usikii mwadhini, kukiadhiniwa usikia misikiti kadhaa, ambaye hendi kuswali, sisi tumfanyeje Alhabib ikiwa huyu Allah hakumkubali aingie nyumba yake? Alhabib, Rabbu Ramadhan, Mola mlezi Allah wa Ramadhan huwa Rabbu Shaaban wa Shawwal. Kama ulivyokuwa kuendelea, naam, kama alivyotuambia shekhe wetu utateleza, lakini weka himma. Mimi nilikuwa nikiswali fajri, nitaendelea kulu insha Allah. Nilikuwa nikiswali jamaa, sema insha Allah. Nikipata pata hivi Jumatatu nitatia nia mimi ya kufunga. Sadaka toa, toa sadaka Alhabib. Sasa tutoa zakatul fitri, au sivyo bwana? Ndio basi ukapata siku hawa wenye kusafisha safisha watu wa baladia wanaovaa nguo za mandano, jamani, mishahara yao midogo mno hawa, ukaambiwa utashika kichwa. Ukipata nafasi mpe chochote Alhabib. Siku za joto nunua maji, tupa tatu nne, wapitie hawa, wapitie, usiwaite. Utaona watu wankati hata kwa kidole.
Ehe, wewe una heshima wewe. Hai. Toka kwenye gari, kibri kiache kwenye kiti cha gari, nenda mwambie tafadhali habibi, mpe yeye maji ya baridi, mpe mwenzake. Kul insha Allah. Tuna maskini mafakiri majumbani jamani, kila mmoja ajua mafakiri wake, ama hatujui jamani? Pelekeni jamani, tusameheaneni. Kul insha Allah. Idi isije ila shekhe, wewe ushatoa shahna, ushatoa chuki, hasad, bughdha zitoe. Mpelekee SMS ndugu yako kwa njia WhatsApp, mpelekee, mwambie tusameheane. Wallahi hivyo ulivyoteka nasikia raha, wallahi nasikia mimi nateka hapa ndipo. Shekhe jamani, omba msamaha kwa ndugu yako, si yeye ndo aliyekosea, au sivyo? Wewe mwambie bwana, tusameheaneni. Wallahi akishaikata ile simu, wajua kuna time ibilisi wankuja, halafu uondoka, maana enda akatafuta wengine, akakuta peke yako. Sasa ukahisi mimi pia nakosa, si ndugu yangu aliyekosa peke yake, na wewe pia mtakabalie ndugu yako. Zidisha istighfar hizi siku za mwisho. Usiku wa leo kuna uwezekano ndio usiku wa Lailatul Qadr. Leo tarehe ngapi?
26 kuamkia 27.
Ihtimali kubwa usiku wa leo ndio usiku wa Lailatul Qadri. Leo Sheikh, washindwa kukesha. Namna gani Sheikh, unalala siku 360 ndugu yangu. Leo sema mimi, soma Qur'ani, wataje wazazi kwa majina. Sheikh, mtaje babako, babako mtaje, muombe ya Allah, Allahumma ighfir li abi, Allahumma ighfir li abi, Allahumma ighfir li ummi, rabbi ighfir li wa liwalidayya. Lia watoto wako waombee, Allahumma ij'alhum min as-salihin. Marafiki zako mwambie Mwenyezi Mungu, siwezi kuwakumbuka masahibu zangu wote na maasdiqa. Ya Rabbi, nakuomba hapa nilipo wakufirie madhambi yao, walio na matatizo waondolee. Omba alhabib, omba husnul khatima, mwisho mwema. Omba husnul khatima, omba ya Rabbi, na kuomba mwisho wa umri wangu iwe niko katika taa, mwisho wa kauli yangu iwe ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yaumul Eid tutakutana hapa, tukutane kwa nyoyo safi, nyoyo za furaha. Tumuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanyisha pahala kama hapa, atukusanyishe pamoja aljanna, alfirdaus al'a. Allahumma inna nas'aluka alfirdaus al'a. Ya Rabbi, sisi na wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu, masahibu zetu na jamii ya Waislamu. Ya Rabbi, kila aliye na matatizo wewe wayajua zaidi, muondolee matatizo, iwe ni kun fayakun. Asiye na kazi mpe kazi, asiye na mke mpe mke, asiye na watoto ya Rabbi mruzuku watoto wema. Ukiomba usiombe tu watoto, sema Rabbi habli minas salihin, Rabbi nitunuku, nipa watoto wema. Na walio hai pia saa zote waombee, sema Rabbi ja'alhum minas salihin saa zote. Tutakutana kwa khairi insha Allah. Kila tuliyemkosea kwa niaba ya watu wa uwanja atusamehe, na kila aliyetukosea tuambie kwa tumemsamehe. Yaumul Eid tusisahau kuwa pamoja hapa asubuhi jamani, sisi na kila ambaye wamjua mpigie simu Yaumul Eid asubuhi, tuwe pamoja hapa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie swala zetu, siyam zetu, ya Rabb, waghufirie wazazi wetu na jamii ya Waislamu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Akhi alkarim, leo usiku mzima lete hii dua. Leo usiku mzima lesema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إنا نسألك الجنة Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Barak.